Lakini kumekuwa na tabia ya wananchi kwa maksudi wanahujumu, aidha kukata mabomba, wengine wamefikia hatua hata kuchoma moto. Mtu ameuziwa na mkewe, mtu amegombana na mtu fulani, hasira yake anakata mabomba ya maji. Watu hawa hawana nafasi tena. Sisi tulikuwa tukifikiri kwamba majangili yapo tu kwenye mambo ya maliasili. Kumbe majangili mpaka kwenye miradi ya maji ipo. Sisi tutashughulika nao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu, tunaomba ulichukue, umwite, aujiwe kwa nini kama mwenyekiti wa kamati ambaye yeye ndio msimamizi wa mradi wa maji anaenda kukata bomba kwa maksudi wananchi wasipate maji. Nini maana yake? Yaani ijengwe chuki tu kwa maksudi kwa serikali? Haiwezekani. Tumeona Monduli ilipo tatizo na tutapanga maeneo ambayo sisi wote tulikuwa na taarifa katika utekelezaji wa miradi ya maji. Mhandisi wa maji wa Monduli, unalipwa mshahara na unalipwa posho. Wewe ndio msimamizi wa maji hapa. Jukumu lako moja tu ni kufuatilia na kusimamia wananchi wapate maji, lakini pia kupushi pale panapostahili. Lakini pia injinia wa mkoa lazima uimulike Monduli. Uimulike Monduli. Mimi nitarudi, tusifikie hatua baadaye tukaekana sehemu ambapo mtu hatakiwi kufanya mambo. Haya ni majukumu yenu, lazima mtoke mfuatilie miradi yenu kujua hali. Haiwezekani fedha nyingi zipotee alafu mtu uone kama ni jambo la kawaida. Hicho kitu hakiwezekani. Mfano, mradi ule pale wa jana Lendikinya, ule mradi actual price ni kiasi gani?
Bilioni 1 na milioni 80.
Sio bilioni 1, ule ni mradi wa milioni mia ngapi? Kwanza ile si baada ya kuweka adenda.
Ilikuwa 816.
Sasa kama milioni 800 na mkaweka adenda kiasi gani? Kazi ya nyongeza milioni 226 kwa ajili ya kazi gani?
226. Ilikuwa ni baada ya kufanya marejeo kwamba ulikuwa ufanyiwe pumping, kwa maana kwamba katikati kulikuwa na
Nasema mradi ni wa milioni 800.
ndio.
Mkasema kwamba huu mradi milioni 800 kutokana na changamoto zake, kutokana na miundombinu kwa maana ya makorongo, mkaongeza adenda, si ndio?
Ni kweli tulibadilisha aina ya mabomba.
Sawa, si kwa kubadilisha aina ya mabomba ili muweke mabomba ya chuma, mbona mnaweka sasa mabomba ya plastiki ilhali bilioni 1 mmeweka? Ndio maana tuna tatizo. Mhandisi wa mkoa, rudia uangalie hali ya mradi ule uliotekelezwa. Mimi tutarudi, lakini haya mambo muanze kuyafanya wenyewe. Mradi ni milioni 800. Mkasema kwamba tunaongeza adenda kwa sababu ya kuweka mabomba ya chuma. Mbona hamna mabomba ya chuma, mmeweka plastiki?
Mheshimiwa, sio ya chuma, yalikuwa aina.
Nasema mimi ninazo taarifa. Mkuu afuatilia. Mimi baada ya kusema ndugu zangu, mimi sina maneno mengi sana, lakini kubwa, huu mradi hatuwezi tukatoa kiasi cha shilingi milioni 521 alafu bado ni progress yake. Haiwezi tukakubali, lazima mradi ukamilike na mkandarasi jipange bwana. Kama umeraise certificate mthibitishe, anapostahili ile kulipwa atalipwa, na kama unaona unahitaji msaada, sisi tupo tayari kukusaidia.
Tunazipokea na mimi kwa niaba ya serikali ninaagiza moja kwa moja kwamba huyu mtu tunamkamata na tunamweka ndani na tunamfungulia mashtaka. Kama nilivyosema, Mheshimiwa Waziri, tuko very serious na swala lililojitokeza jana, hatuna haja ya kurushana mpira, lakini kama serikali lazima tuhakikishe tunaendelea kusimamia na kuwabana wataalamu wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa taarifa hizi ambazo mimi ndo nazipata kama msimamizi wa serikali kwa niaba ya mkuu wa wilaya, na kwa sababu sikuwa na taarifa yoyote, tunamkamata Jumatatu tunamfikisha mahakamani.